Mamia ya wakazi wa eneo la Kikopey, kaunti ya Nakuru, wamenufaika kwa huduma za afya bila malipo chini ya mpango uliofanikishwa na wahisani wa kikundi cha Rotary cha Hurlingham kwa ushirikiano na hospitali ya misheni ya St Mary's. Rais wa kikundi hicho Mejuma Mohamed amesema kuwa wagonjwa wengi wanaumia nyumbani kwani kutokana na ukosefu wa fedha za kuwawezesha kupata matibabu kwenye hospitali za kibinafsi. Mejuma ametaja huduma hizo kama muhimu haswa wakati huu Wakenya wanatatizika kuhudumiwa katika hospitali za umma kufuatia migomo ya wahudumu wa afya.
We are at already 500 plus patients that who have already registered. Part of them already have already been seen. The rest are still yet to be seen. Once you do an impactful project like this or medical camp like this, you really get to feel the need that is there, especially with the ongoing the doctor strike. So many have felt that it is a need that they really wanted and are seeking that services today. They are quite happy. They are appreciative of what we have been able to do today.
For my observation, I've seen quite a number of the aged women and men presenting with hypertension and diabetes. And I've also tried to inquire what's the problem. They have told many of them, in fact, are defaulters of treatment. They thought they were healed, and so they still have the disease.
Na shida tuko naye mingi hapa au tuko naye ile hii ya Kikopey ni mambo ya hospitali. Hospitali kuna shida, huwezi kupata daktari anywhere. Hata Nakuru tumeenda Nakuru tafuta matibabu hakuna, huwezi pata daktari, ni shida tu. Lakini ile siku ya leo tumepata nafuu, kwa maana tumepata madawa, tumepata madaktari, wamesaidia sisi sana.
Naibu gavana kaunti ya Kakamega.